Mwelekeo wa taifa letu. Simama imara kwenye vitu vya msingi ambavyo vimeainishwa. Na hata hii miti inayotajwa ya kujifukizia, usichukue miti karibu 30 yote unalundika. Hapana, miwili mitatu inatosha. Usipaniki Mtanzania, tuendelee kufanya kazi kwa tahadhari. Sisi tuki lockdown taifa hili tutarudi kwenye ujima. Mwenye uwezo wa kula chakula atakuwa labda ni mkuu wa mkoa, na yeye akilipwa mshahara. Je, uki lockdown hata hiyo kodi itatoka wapi? Mitambo ya umeme inayosukuma vifaa tiba mahospitalini italipiwa na nani? Maji ambayo tumesema tu tunanawa kila siku tutatoa wapi kama rais ameshindwa kulipa bili hizi za maji? Kwa hiyo ndugu zanguni, taifa hili linawapenda watu wake, lakini linajaribu kuwa na formula ambayo itakuwa ni kweli ni ya Kitanzania dhidi ya Watanzania na sio formula ya kimagharibi dhidi ya Watanzania.